Na katika habari nyingine, serikali ya Marekani imerejea msimamo wake kwamba inapenda kuona chaguzi barani Afrika zikiwa huru na haki na za kuaminika, na kwamba sio kweli kuwa inapendelea wagombea wa upinzani kama inavyodaiwa. Waziri mdogo wa mambo ya nje anayeshughulikia masuala ya Afrika, Tibor Nagy, amebainisha hayo katika mahojiano maalum na VOA na kusema hili pia linaihusu DRC ambayo inafanya uchaguzi wake mwezi Disemba mwaka huu. Ameongeza kuwa Marekani inachopenda kukiona ni kuwa watu wa DRC wanafanya maamuzi yao binafsi katika kumchagua kiongozi ajaye wa nchi hiyo.
States has no candidates in any election. Our only candidate is always the process.
Marekani haina mgombea katika chaguzi yoyote ile.
As long as the process is fair, transparent, and the elections are credible.
Mgombea wetu siku zote ni utaratibu mzima. Endapo utaratibu ni wa haki na ulio wazi na uchaguzi ni wa kuaminika.
This is what we would like to see. I think this is what most of the international community would very much like to see, that the people of the DRC have a choice, a real choice in electing their leader.
Hiki ndiyo ambacho tungependa kuona. Nafikiri jumuiya ya kimataifa pia inataka kuona hilo, kwamba watu wa DRC wana chaguo la kweli katika kuchagua kiongozi wao ajaye.